Watching Universe Show, where we have amazing conversations about campus life and everything in between. I am your host, Eglow Andurwa, and I'm joined by my co-host.
None other than MC Snoopy, aka the party general himself, manze. Egla, how you doing?
I'm fine now, uko aje?
Mi niko poa manze. I love this.
Was so peaceful, si ndio?
Yeah. Very peaceful.
Eh.
And you know what? We have some friend of ours over there. Acha tuende watuonyeshe rada ni gani, si ndio?
Si ndio, eh.
Ah, Egla, here are my friends.
Ehe.
Ah, hi guys. Mambo zenu?
Hello. Mko aje na wanakaa fiti?
Angalieni smile.
Eh, si ndio?
Hi guys, mambo poa.
Poa, poa.
Sasa tuambie tuko wapi manze, afu you are tourist, si ndio? Yeah.
Yeah, okay. So hi everyone. So you guys are in African Nazarene University. It's a really good school. Just to advertise it, you people should come to Nazarene.
They should.
Kabisa. Ehe, clock it.
Sasa mimi nataka mnionyeshe where we are going to shoot our podcast today. Si mko na sisi?
Yeah.
Si please after you guys.
Okay.
Nice. Wow, I love it here.
So mnaenda kutuonyesha pali itakuwa? Okay. Hey there, you're watching Universe Show, where we have amazing conversations about campus life and everything in between. You can clearly see we are in a classroom today with the students at Nazarene University, and it's going to be so amazing. As obvious, I'm your host, Eglow Andurwa, and I'm joined by my co-host.
I go by the name MC Snoopy Magafuami. You know what we do, yeah? And actually today we are at Africa Nazarene, si ndio? Ama nimesema vitu zangu?
Ni
So before even we start, there's something I wanted us to know. Am I having your consent to run the video anywhere?
Yeah.
Mnataka niwalazimishe? Unajua kuna mtu amepiga hesabu ya mita. Yeah, thank you very much for your consent, maze. So we can kickstart, okay? Egla. So here we do what?
Here we have amazing conversations about campus life, of course.
Just that.
Hey.
And today we had our first topic of the day, yeah? I love talking about finances. And we ashatoa kitabu notes.
Umesikia tu finances uko ai.
Hii ni ngumu. Shikilia pen vizuri pia. Ni mbaya. So hapa nyinyi wote, let me mix up. We have parents who give us money, or not even parents. We have guardians. We have people who maybe fund you, sindio? And they give you, they pay for your hostel, they pay for your fee, they pay for your rent kama unaishi nje, pocket money kidogo, but wakupatie everything. You're growing already, sindio? We are somewhere now. Do you think parents should allow us to get more allowances? Nikiambia mzazi sahi, hello dad, jana uliniwekea thao, lakini asubuhi imeisha. Mwanaume kutoka nje, 1,000 bob has to end. Ukweli uongo? Yeah. It's true, si ndio?
Thao. Unajua mimi naona thao ikiwa kubwa. Thao unamaliza na siku moja kama student.
Thao. What is thao?
Hey. Unajua underlining kama student, but hebu tusikie.
Unaona, like sahii mzazi niseme umetumiwa thao, it's like after 2 weeks mzazi anadhani ndio umebaki na 900. It's hard.
After 2 weeks.
So balancing ni ngumu, hata hiyo budgeting tu mwenyewe, juu niseme uko class unafikiria tu what will I eat, unafikirianga tu supper ni nini sasa, like ni kitu ingine inakaa tu course yenyewe tu ingine another course iko tu kando yenyewe.
Kwani hebu tuulize Egla, wewe unazamaliza thao siku ngapi?
Enyewe, yeah, I'll finish in a day.
In a day, 1,000 in a day. Yeah.
Yeah, I will. Can you finish 1,000 in a day?
Iwe chill bana, kwani mnatumiaje pesa bana? Unajua nimesikia tunapewa thao, una expect inakaa for long.
Yeah.
Hiyo thao hadi wengine hatutumii thao. Unajua mzazi anafikiria uko Raima anakupea 200. Una navigate mpaka wiki ishe, uone 200 ingine unacheki, ni ngori walai, ni mbaya.
Now I've seen parents nowadays, they have a plan, eh? Ukiwa fresher, they give you what you want. But as time goes by, eh? Kwa ile thao punch inatoka, unaanza kupata punch, punch. You are getting 500 per day, 500, not per day, a week.
Then the week goes by, wanasikia your birthday is next week, so they know you're growing older. So they may just 300 now. 200 a day.
Sasa unaona kwa hiyo story unasema ya ukiwa fresher unatumiwa, wanakupatia kila kitu. Mi nikikuja hii shule fresher for my first time, mzazi alinipatia kitu kama tuseme 20, amelipa food, amelipa kila kitu, hostel, akanipatia 20 Gs, akaniambia hii utajipanga.
20 G's.
Wow! Ako kwa tax bracket ingine.
Sasa siusikie. Sasa siusikie. Siusikie sasa. Sasa juu
Huyu ndo aliletwa private.
nikitoka home aku like siku kuja, nilikuja tu hivi. So akaniambia wewe utaenda ushop nguo nini kila kitu. Ndio maana alinipatia 20.
Oh.
Unaona?
Na shati hostel.
Chill kwanza.
Asha
20 ni ya nguo, 20 ni ya nguo na nini?
like una kila kitu, like
Nini?
Na uko hostel.
utabuy hapo shopping nini.
Hostel pia?
Zi.
Oh.
Na umefanya pesa jam.
Sasa with time ikakuja sasa, si unajua time inasonga, unaingia 1.2. Ameanza sasa namwambia si nafaa nifanye shopping ya soap nini, personal effects. Ananiwekea akiweka thao, ataweka thao na kachwani juu ya transaction cost.
Transaction eh.
Sahi nawekewa transaction cost peke yake. Sahi unamwambia bana, anakuambia
Lakini life ni ngumu, wewe ni Uhuru, Uhuru. Huyu mwingine. Yes, na amefanya life maybe ikakuwa hivyo for parents. Or maybe it's the how to be for a student.
But we time yako si uli experience the same thing?
Ama ni economy. What do you what? Siwezi sema ni experience sababu hata ikianza.
Wezi tulikupeleka pale ulisoma last week. Acha niwaambie tulienda na Snoopy pale alisoma last week. Tulikula how much food lunch? Ilikuwa ngapi?
Tukiwa wote ama 70, 70.
Moja moja. 70 bob.
You know, if you have 70, you can have a platter.
Yeah, so kama you haven't checked that episode, by the way, check it out. Snoopy took us to that place.
Yeah.
Tulikula chapo, madondo, hadi maji ilikuwa free.
Na hizo vitu ni surprise home. So,
Si maji ilikuwa free.
hey.
Where is the location? Yo, hapo mnaenda kukula. Hiyo location iko wapi? Ya 70.
Unaona hapo kwa 70, watch camera this one up.
Yeah.
Hapo kwa 70, iko kwa hiyo episode iko hapo ina.
Oh.
Yenye ilikuwa. If you not watched that episode, go watch it out.
Oh. Yeah. Lakini
It's already we posted it, yeah. So if you want to know that case, you should first of all subscribe to our YouTube channel as before you continue the video.
yeah.
So wewe tumefika kwako.
And nilikuwa nauliza msee like alipewa 20 Gs na akaanza kuomba do tena. Si angetumia hadi fourth year. 20 Gs.
Boy man.
Unajua kitu kingine, umepatiwa hiyo do. Unajua kitu wasee wajuangi, hadi mademu wajui. Nguo ya mwanaume kwanza ni very expensive.
That's
Sasa bana, unapewa hiyo pesa, unajua hiyo time kitu uko nayo ni viatu umevaa. Like hiyo tu ndio uko nayo. Ni hapo ndio una juu umetoka home, mimi tunaishi mbali.
Also
So tukasema kuliko tubebane na hizo vitu zote, si ukaa mtu ubuy juu all in all itafika point utasema oh, hizi nguo zinakaa zimechapa nini, enda tu ubuy.
No buy.
Nikaenda nikabuy. Nikajua nikajiambia maisha yangu inaenda kuwa hata hii pesa naweza kata kidogo niweke kwa investment.
Shopping already iko set. Biashara.
Little did I know.
Little did you know.
After kufanya hiyo shopping kwanza, hii pesa imeendaenda, si nikapiga. Wakasema oh, imeisha, sawa. Wakatuma ingine na transaction cost.
20 ingine.
Ai, 20 ingine kweli.
Sema kwambia ni 1050.
1050 msee. Tao na chwani. Sasa inaenda ikipungua.
Siku hizi imefika.
Second year sasa imefika chwani. Tunaenda tu pole pole. Tunaenda tu pole pole.
Next time ni kama mnataka sio mko haihitaji sana.
Sasa next semester kama iko tumefika hapo 30 mbao. Alafu sasa hata bana hadi ukipiga simu home unataka tu kuwasalimia, lakini wanakuja, unataka aje? Wanajua tu yani hali si hali, ni mbaya.
Hali si
Sasa
Ushaikunywa kitu inaitwa onion soup.
wale msiku sasa nataka kusisitiza pia wanawake pia wanajuanga maybe they have more, but then I know for a fact
Unateseka aje? Unateseka na unaweka
female or girls or ladies, they have more money than us.
Ehe.
So ukijua iko 20 Gs nyamazia hapo.
So pia tu hapo. Tufanye comparison.
Comparison.
Okay, you said that wasichana we have more money than guys. I don't know, but
Not per se, I'm just saying when you're freshers. So that's the truth of the matter.
okay.
Personally, I feel like parents think that when they give you like limited money, they are teaching you to be responsible. But my problem is parents, they pay like when they pay your rent or your hostel fee, they have paid for food, you have done your hair, you have done your nails. They think now you are okay. And then wakupatie that 1,000, they think you are okay. They don't know like something else might come up. You might be like walking around and then you see something and you want to buy, and maybe you have friends and you need to like buy something for them.
Why you friends? Even if that's not you speak friends too.
Yeah, so I feel like the way you said like there should be allowances for us, they should be there.
There should be, sindio? Certainly.
Yeah, they should be there. Yeah.
Mimi nimesikia tu ati we do hair, we do nails.
You can't relate, eh?
Siwezi elewa juu sasa. Unajua ukipiga hesabu nenda hivi kwa kinyozi, siku hizi kinyozi hakuna ati zile za kuchapwa na mkia ng'ombe. Sasa hivi unaenda hapo wanakuambia ati kama unataka mpaka ufanye sijui upanguzwe kichwa sijui nini, unaambiwa punch.
Scrubbing,
Na hii ingine tu kunyolewa peke yake unaambiwa kitu kama tuso.
That.
Sasa unaangalia tuso, unapiga pale hesabu, tuso hizo ni mayai ka 10, ni ya wiki, hii ni ya wiki tayari, ni ya wiki. Na unaongeza hapo hivyo manyanya na mavitunguu. Sasa unajiuliza ninyoe nikule, ninyoe ama nikule.
So that leads to kukua shaggy.
Eh.
Kwa hivyo kukua shaggy I si kusema ubaya.
Kukua si kupenda kwenu. Unajua si tulifikiri
Alafu unaenda home, mzee anakuambia hiyo nywele si kwangu. Na ni uelewi. Ni hiyo ndio do ya unaona. But kama mademu anasema kwa nini na do ya kuweka nails?
Ndio.
Yenyewe Mungu atakuweka nails.
By the way, that's a good point by the way. Edgar, you're the same nini with them.
Gender.
Nataka kuuliza swali rahisi. Wazazi, are nails necessary?
They are indeed necessary.
Why are
Yes, please. Go on. Kwanza hapa tuko na a lawyer in the building. Explain to us.
Hata mimi
Pia wewe ni lawyer, ndio maana kuna venye unaongea. Aya, hebu tusikie.
Unajua hadi mimi nimeshtuka hii stuff ya nails.
unajua kitu inafaa tuelewe, kuna wants na needs.
Hata usiniangushe chini.
Sasa kitu kama needs ni wants. Hata mimi hata nikue billionaire, mtoto wangu yes ata have good life, lakini ujinga ati na kuwekea makucha for what?
Liability.
Umekuwa eagle. Unataka nikushike.
Ni clothes.
Eh.
Unajua vitu zingine si assume but zinafaa kuwa spoken out loud. Unaona? Kitu kama ati makucha, mimi sifai nini. Yes, saa zingine inakaa attractive kwa kufanya vitu zingine.
Fanya hivi.
Kama gani? Hebu chill.
Kama hivi, kama hivi.
Cheki kaa zake. Kama
But sasa unajua pia kama for example nikiwa na dem ako na makucha kaa hizo, tunaweza kuwa tu tumelala, apenduke tu bahati mbaya ni bwana anitoe ngozi. Unaona vitu kama hizo, vitu zingine watu wasemi, but na hiyo si ati yes zinakaa poa at times, but si ati ni the same way na kuvaa short clothes. Mademu anaona nikivaa hivyo anaona ni kama kamsupu. But there are some people who really prefer hata sweet huku niko.
So there's also an episode we did na tukaongelea mambo ya nguo.
Uhu.
And remember that
Unakumbuka ule msee alisemanga nini? Ati ka ujifuniki yoleka
kama hujifuniki, you're like food that is not covered.
covered.
Hii ni ukweli.
And
Nzi haiwezi nzi inaingia in time.
Unajua hadi sasa hivi nikuje na sahani mbili, switch tena hapa ziko na pepa, switch tena zina. Unajua nyinyi wote mtatia hiyo yenye ina pepa.
kabisa.
Kwa nini?
Lakini si hapa tulikuwa tunaongelea kucha kusema tu kweli. Sasa tumefika kwa marapa na switi.
Ni kama aliachwa before Valentine's.
Amekuja kutuletea
Jamani,
Sasa unajua hata ukianza kuniambia kukuwekea nails naweza kuwekea nikitaka.
Shaikula zake
Huwezi niambia ati usipofanya hii nafanya hii. Kwa sababu ukiangalia birth certificate niko na places mbili ya mother na father. Jina yangu hakuna hapo. Sasa sina obligation yote kutake care. Nitafanya nikitaka. Na kutaka kwangu ina depend on kama unanisawa. Unaona?
Okay.
Naweza fanyia hata rafiki yangu ama hata wewe demu yangu. Unaona?
Hey, okay.
Ina depend.
So you, Madam Niels, you were saying something.
Na bado ana pesa.
Hey.
Okay, si ati si necessity for the girls. It's just that mzazi kukuwekea nails anakuuliza tu kwanza ya nini?
Why here?
Hmm? Oh, sorry.
Just the mic.
Anakuuliza tu kwanza ya nini? And then You find that wazazi wetu wanadhani bado tunaishi in their time. Unajua wao wangekuwa na like to so hiyo inaweza cover everything. So for us, thao inaisha hadi unashangaa imeishia wapi. Alafu another thing nilikuwa nataka kusema hata nimesahau.
Ulisema nini kuhusu hizo nails?
Nails. Okay, it's a necessity. But mzazi anaona hakuna haja, anaona hakuna haja.
Hakuna haja ya nails saa ngapi?
Enda ununue nyanya, nails ya nini?
Wewe umeweka nails sasa. Hebu kwanza ameweka nails. Before you come down, I want to know why she has nails on. Because you're talking about nails, right? Mm-hmm. Yeah, she has. Okay, what's your balance?
Balance ya M-Pesa.
What's your account balance? To average. To average.
Iende huko isikuje huko.
I want to show you how balancing finances is good.
Unataka niseme?
Average tu. Unachezea 50, piga hedi mpaka 100 hapo. Ama tuseme now you have 100. And nails ni 700, 1000, 2000, ndio. You think the 2000, eh?
15. 15.
15.
15 bob.
You know,
15,000.
15,000.
1500.
1500.
That's a
1,000. Hey.
Hata hawaamini kabisa, eh?
Tumalize podcast tuende, mimi nimechoka. 15,000. So 15,000. You stay outside ama hostel? Wow, understandable. Because ungekuwa unakaa nje 15,000, that's rent. Unapeleka nails uweke 15, uweke kwa kale kakitu ikauke na tu uwanjani ama what do they do? You know, to you, do you think that's a financial defeat ama?
Nails. You see, someone's wants and needs depends on the person.
Yeah.
Nini yangu inaweza kuwa maybe for me it's only hair or my clothes only. For me it's both nails, my hair and my clothes. That's what, no, not everything.
15,000.
You see, said my balance for in general. Yeah. So that's a necessity for me. For other people, maybe not. It depends on the other person. But then for me, I must have.
Okay.
So of course, I'll take priority into that because that's my priority.
Yeah, okay. You always have your priorities first.
Yeah.
Yeah, good. That's a good thing by the way. Everybody has a priority by the way. Hadi wewe hiyo kuchana nywele 200.
Azi, but unajua kama uko na balance ya 15,000, priority yako itachange.
Oh, okay.
Hata kama
Oh, acha malize.
si ati juu niko na hiyo na pia na spend tu pesa hivyo, but then na include vitu zingine zenye nataka hapo.
Understandable. Good. Hapo sasa upingi. Huyu hii side naona kupinga ni sana.
Ameachwa akiwa paralyzed. Haamini.
Unajua pia mimi
Mimi. Watavuza matelevisheni.
Juu unaona mtu priority yake inaweza kuwa ni pombe. Anaweza kuwa na hiyo 15 na kila siku anaenda kunywa pombe na hiyo 15.
Yeah, by the way.
Yeye haendi kuweka makucha. Okay, kama si dem, kama ni boy, ainunui viatu, ananunua nini?
Tei.
Tei na mademu huko. So hiyo ni mambo yake. Pia ni sawa.
Okay, so priorities first.
Priorities zake.
So kwa first, one thing I've learned today ni priorities first, Egla. So we have that guy over there, hajaongea sana.
Kabisa, hebu tushow. Hapana, mtu ajiongelelee. Wewe ndio umeshtuka.
I feel like girls shouldn't complain about allowances because they all, I think a whole enterprise working. Those are assets, nails, hair. If you contabilize or you counting by money, hair, like 2,000. You're counting nails, 15. You're counting other stuff, maybe rings or lashes, those kind of stuff. They are 3 months allowance for a guy. But a question for me. Yeah. A question for me for those guys complaining about those Tao parents reducing their allowance. We always seen you on campus with girls with nails, with good lashes. You know, how you managing that?
Good luck.
Wait, tell us, tell us.
He's the one. Yeah.
Yeah. That's a good question. How are you managing with 50 bob and you have ladies?
Yeah, we have ladies.
Ndio?
And by the way,
Yeah.
Weekend, you can see you around walking, you know?
and now it goes as far as people even booking lodges or even booking Airbnbs with 50 shillings.
Yeah.
Yeah, true, true.
Yeah.
That I say that's an election. And what I can say is, as much as I'll complain here on camera and say, oh, everything, as she said, is a priority. So for me, I can't take my money directly. I take 1,000 or 2,000. You know, this 50 which you are complaining is the one that is coming from the parents. But as a person, as a human being, you have to survive. You have to see on how, because it's not enough. We all know it's not enough. Because for a parent, what they want and what they know is when this guy goes to class and this guy eats, that's the end of it. Nothing else. They don't want to know if there is anything beyond that. And as human beings, you're supposed to have a social life. One time or another, you can go maybe play pool, play FIFA, do what, go out, go eat smocha. Those are things that keeps us going. They fuel you by making you smile, you get.
But they think about
But for parents, they don't account for that.
Mm-hmm. They don't.
So you have to make for some extra cash. So when you say about, you see us with girls, with males, I can maybe go somewhere, get some 1,000 or 2,000 bob, and I say, because she's been holding on, let me give her 1,000 bob. Then for
Hey, lawyer wetu.
her, she'll decide whatever she wants to do with it. I won't feel pain because I have not paid directly for the nails.
Mm-hmm. So,
but for her, she'll be like, the other day he gave me some cash, I paid for mine. But for me, I can't just go as per now. Go pay with, I count one, pay for nails.
Mm-hmm.
I can't.
If you're watching this, this is how lawyers behave, eh?
Kirosafi bana, that statement, that dangerous statement that he has made. You know, sometimes if you don't have money, there's a saying that goes, if you don't have money, come funny. If you lack anything, just be funny and be a fun person to hang around with. Even though you unatupatanga with very fine ass bitches. Oh, very, sorry. Very good looking ladies. Just by word of mouth, word play, hapa na pale. You know, I came to discover, I came to realize, even these beautiful ladies, as in, they
They all are Charlie Chaplin in their life.
But unajua, hata ukiwa Charlie Chaplin, lazima ukuwe na kakitu.
and
Kwa sababu atakuwa anakuona unakaa mtu mjinga sana kwa hiyo. Ukweli.
unajua, let me tell you one thing. There's a person who once told me, if you want to be a very to attract all these genders. Oh, so, yeah, yes. Ah, if you want to attract, sorry.
Natoka kwa short.
The question is,
Hiyo pepo chafu. If you want to attract these ladies, you just have to have three things. Have purpose, have influence, and have a good character. You'll be able to attract them in ways in which you cannot even manage. An example is the Russian guy. The Russian guy is, I don't believe he ever gave those ladies, nini, he just gave them nini mouth, a very good mouthing. And they were, and in fact, I'm told he was conducting a research. And you can see the
Umeona vile alikuwa anawashika.
It was voodoo. Not voodoo. It is
With the Russian guy, it's because the ladies, they wanted to be taken to Moscow. Not that. You know, when you see
Kwanza hapo ndio unaenda mama. Unakaa mama. Unaona imeandikwa hapo Moscow Russia. Unajiambia aki ni nini Moscow?
Ukiona mzungu like ni Mrussia na
Unaenda.
Ukiona mzungu unaona pesa.
alafu umeteseka Kenya, si unajua economy ya Ruto. Alafu umeona mzungu amekuapproach, huwezi kataa, unaweza kataa. Like for
Hata wengine walikuwa wanajipeleka.
example, mzungu aku approach, unaweza kataa?
Maybe, me to start with, already I don't like the Sina nitakataa.
Ah, huwezi kataa.
Acha uongo. Acha kutubeba wana. Utakataa mama, utakataa mama.
Anakupeleka majuu.
Sasa unajua chini ya maji.
Yeye alikuwa anafaa kujibu off camera.
Mimi kwanza nikikumbuka natumia chwani.
Na get.
Tense. Unaona niulizia hapa unajua.
Nikikumbuka natumia chwani.
Lakini
Nikikumbuka tu hivi tu, nikikumbuka vile naonanga confirmed you received 50 shillings.
50 bob. Unajua Elon Musk
Now this is $50,000.
Kuwekeni hizo picha mahali mnataka.
utatumika kama funzo, utatumika kama example, like Unajua watu wengi wamehang out na wazungu lakini hawajai trend, si ndio? Alafu inafika time yako unapata wewe pekee una trend.
Na si mpoa bana.
So, I've heard him say anaweza toa 2,000 mahali.
Alikuwa na class.
So apart from your parents' money, mimi yangu natoa hapa, wewe unatoa yako. Let's hear from this side, like kama hivi. Pia sikae huko sana, si ndio? So from this side, where else do you get your money from? Apart from parents, you know parents ni lazima.
Okay, apart from parents, maybe I have a business that I get that.
Maybe for you.
Oh, okay. Oh, I said it. Okay, I have.
Yeah.
Okay, like I have a business that generates money, and
Nice. Market yourself. Three cameras.
Yeah. And my boyfriend.
Your boyfriend. So your boyfriends are sources of income too.
Yeah. No, like if he does give me like allowances, the girlfriend allowance, so like why is he not like a source for me?
Remember that. Yes,
And if anything, I call him and tell him, niko kwa ngori fulani, unaweza nisaidia, and he does help. Yeah, and my parents. Umesema like other than the parents.
Yeah, your parents, yeah.
Yes, business and that, and maybe awards from the competitions that I can win.
So mtu kama you can never complain about financial instability for now because you already balance yourself, si ndio?
I believe everyone has like their maybe broke amounts or like the instabilities. For example, if I see my M-Pesa imeshafika my broke amount, I'm like, niko baya.
Umegusa pazuri. Kuna mtu broke amount.
Si ndio? Na ngoja kwanza, hii ndio tunaitanga planned girlfriends. Unaona?
Not understanding this plan.
Si understanding, hii ni planned girlfriend.
Hatutafuti
Bro, kama yake, sema bro, kama
Broke amount yako ni ngapi?
Ona umejisave.
Ushtue ule wa 15K.
I think, okay, like see a lot of money, of course, but 2,500.
ngapi? 2500.
Yes.
Yeah.
Hiyo ni fair.
For yeah.
Una relate? 2500.
Hadi mimi ni
Au relate?
Hao ndio watu watumiangi Fuliza, they don't know what's Fuliza.
They don't know.
Ukimwambia Fuliza, yeye anakufulizia. Anakufulia. So
Okay. For me, I'm a writer. So I sell books.
you sell books. You have a book written already?
Okay, yeah. Yeah, it's written. It's not published though, but soft copy is available.
Okay.
So you guys make sure you buy before you leave.
You have a website?
Just utanipata tu huko.
Tutaiweka hapo, si ndio?
Yeah.
Tutapin.
And also poetry, if you want a poem written for your girlfriend. Yeah. Just hit me up, hit me up, hit me up.
Hiyo patia Calvo. This guy.
Calvo anahitaji mistari.
And yeah, that's basically it.
So it definitely inakupatia pesa, si ndio?
Yeah. Simba, something I can survive on.
So it's a side hustle for you.
Yeah.
Monthly ama ni bahati yako mbaya?
But
Ni bahati. Ah, that's something too.
yeah.
Plan girlfriends.
It's better than nothing.
Boys, plan?
Girlfriend.
Yes. Wacha tuone wa 15K. Hao ndio watu wanataka kutega masikio.
By the way, mnaweza learn a thing or two.
Si ndio? Yeah.
Hii ni kitabu nafungua.
Na ni mwana umekuwa ukiandika notes tangu tuanze.
Ah, yeah, notes book.
Mi sina biashara.
Nini hizi unafanya huku nje? 15K. Anaona biashara.
So hiyo 15K inatoka.
Because si mzazi amepokea 15K uendee nails.
Kidogo ni wazazi.
Kidogo. Mzazi anajua nails zako ni pesa ngapi?
Ati?
Anajua your money, your nails amount ni maybe thou.
Najui hiyo. Najui hiyo.
Nakipatana na hii.
Najui hiyo. So it's partly my parents, my siblings.
Ah.
Then, hiyo ingine.
Hiyo ingine guys, if you know, bas.
If you know, you know.
Not me, not my word.
Snoopy umekatia, angetuambia.
Ndio. Lazima unajua hizi notes tunaandika, notes ni notes naandika.
Hebu lakini tuambie hata mimi sijui nini by the way.
Siwezi enda blank space.
Imekupitisha already. Mimi umekunwa wapi?
Hapo sasa si hatuwezi toa.
Hapo huwezi.
Hapo siwezi weka kwa note.
Before niongee, acha ni comment kidogo. Before to join tulikuwa tunaambiwa join you'll find ladies. Sasa ni kuja campus tafuta do, mademu atakuja. It's not the same thing anymore.
Na hata hizo pesa ukipata ni utafuta saa mistari pia juu pia mistari.
Mstari pia lazima pia utafute.
Mambo ni ngumu.
So mi kwangu niseme I've tried like everything juu
Kwani everything.
mi hakuna kitu sijai jaribu. Juu ukiona kuuza viatu nimeuza, kuuza rings nimeuza. Like biashara unaweza fanya campus actually ni biashara ya madem. Madem wako na do.
Okay.
Venye tu Snoopy alisema.
Si ndio?
Madem wako na do. Juu niseme nimeadvertise kiatu maybe upate one or two, like si daily, si daily.
Maybe a referral.
Referral maybe mtu akwambie kuna beshte yangu anataka kiatu, unaweza mconnect. So nilijaribu nikajoin join hizo ma wholesale plugs hizo. So in case mi hufanya tu hivyo. Hizi ma assignments pia nikiona mwingine unajua group watu post, I need someone to do for me an assignment. Mbio mbio nisham DM. Hapo utangoja mtu akutafute, ni wewe ujitume.
Hapo uogope hata Dina akiona hapo umesema unasema assignment.
Like si kuna their group ya students where the deans wako.
Okay.
So maybe someone amepost and then you have those your customers. Kuna wenye wanafanya kazi and they studying at the same time.
Nice.
So ni ngumu kujuggle the things. Hizo ma assignments pia si daily, unakuta mtu amekupea side projects zingine kama tatu, inakuchukua like from 5 hadi 8, hiyo ni thao. Lakini umechoka, then saa 3 unaona mtu anakutext, niko na emergency, nisaidie 800. Umejua umekaa the whole day, umetafuta thao
Urgently.
Na inaenda.
urgently.
All wa 2K urgently.
Hata siku hizi mostly ukiona tumetoka online tumechoka, like ni ngumu. Pia kuna hii nilijaribu pia, sijui kama nitachomea makampuni zingine, lakini kuna hii kazi ya chatting, sijui you stay up usiku na chat chat, unapewa profile, don't nachoma.
You chat with someone.
Kuna hizi chats unadhani mtu ni mdem, kumbe ni boy unaongelesha. So
Oh.
Sasa kionyesha video call.
hapo sasa sababu unatumia akili, unajua ni do unaunda every time ame reply you get a certain amount. So ni wewe uweke umlete a reply every time. So the more the guy replies, the more you earn.
Oh, so the more you make him talk back, the more you give.
So yeah, so
Hey.
watu wanajituma, so kujaribu everything for money.
Na mnajituma na weird ways.
We go an extent hadi huwezi imagine. We usiulizange do inatoka wapi. When you get it, use it.
Wewe
Penye inatoka.
Usiulize maswali.
People do a lot of things for money actually.
Yeah. Ulikuwa right, amefanya kila kitu.
Hakuna kitu sijaijaribu, hakuna kitu sijaifanya actually.
Mimi nakwambia
Wamama tu ndo wamebaki those.
the real meaning of an entrepreneur, this guy.
Unajua yeah.
Yeah, you've done everything absolutely. Sasa hadi sasa ni podcast unafanya.
I've done everything. Hiyo tu ndio imebaki.
By the way.
Nimebaki na ndio hii.
Hiyo ndio unajua sahii mzazi, it's not a must kutumia do. When you go quiet, they think you're good.
Yeah.
Okay.
And you can't be calling every day. Juu hata unaona, it's too much, I called yesterday.
Yeah.
Leo tena nipige. Hata unaona, acha tu bora uhai, niko na wifi.
Na hiyo is that hiyo would you say that's a brain ni brain set ya boys ama ni both?
Bora na
Actually for ladies, sijui juu most of the ladies unaongelesha unaona, hata ndo nimetoka out.
Sisi kama ni boys sana sana, si ndio? Ni both.
You know, you just can't comment.
Amesema ni both.
Hata si uhustle.
I'm asking, amesema hapa mimi kama boy leo nikiitisha kesho nimeitisha kesho.
Oh, kuitisha do.
Ni kwetu yenyewe hata you feel, you just feel you don't have to do. Is it the same to girls? Ama girls anytime call. Call. Like huyu ameitisha meka amekuja mbio huko.
Hebu pia yeye atushow. Okay.
First of all, I'll say it's not both, to both sides. Yeah, to the ladies' sides,
Mbona unaongelelea? Mbona tuongelelea?
I love this. You see, whenever there's always a wrong thing, they always jump up. You see, I haven't finished, but I'll say it's not both. I'll clarify it's not both. You see, for a man, they always require to up your game and to gain something.
Like you have to, the way amesema, amefanya kila kitu na ukasema ti amefanya leo, amefanya podcast. Unaona leo amefanya kitu kingine mpya. Like you have to try something new. And then akasema kuna maparo wanachoka, most wanachoka na maboys, acha nikwambie. Ndio maana umesikia talks zimekuwa ati about boy child ameachilia whatever. It's not about nini ameachilia or sort of. Ni about the culture and how we are brought up. But girl child akicall home, watamconsider, watasema ati oh, anataka kubaiwa sanitary whatever, unaona? But boys anasema unataka kubaiwa nini? Unaona? But they also don't know we also have to shave, we have to do whatever. No, but you have to look for them. No, but for you to go outside there, we are empowering the girl child sana, unaona? Mpaka akitaka akipiga nini, this girl. Lakini boys akipiga, utatumia ile tuso yako. Na hiyo tuso yako zingine ni one week. Utasurvive nayo tuso. Demo utashtuka unasikia alitumiwa thao. Huko alafu kuuliza kwa nini, alafu utapiganga calculation nyingine, utasema baadaye inaingiana na si ukweli.
Kidogo kidogo ni nini?
Yeah, but both, I'll say to the both side it doesn't make sense because most of the time if you ask ladies wanaweza enda bash most of the time, but wewe utaenda bash, unaanza kupeleka hiyo bash. Alisema ati wababa wanajileta. Umesikia kuna boys amesema wamama wanajileta? Hapana. Wewe pia utafuti umeenda umetafuta, unaona? Hey, it's like hey, but hey, unaona bado itabidi bado hao wamama pia wewe ndio utawatafuta tena. Lakini kwa wababa hao tena wanajileta kwa madem. Sasa unaona, this is not both side. So even if they are quiet, even if they talk, they still get the money.
But unaona, kitu tunaweza sema about hiyo kama ni goal.
See?
Wasichana wenyewe wamesema apart from my business na nini, wamesema kitu ya mwisho ni boyfriend yangu.
Boyfriend, yeah.
So for one option ni moja. Kama si mzazi ni ujitume. Na ukijituma uende wrong direction hivyo.
Yeah, nice one. Yeah, that's all. Yeah.
Unameza tu mate na unakunja ngumi unalala. Hakuna kitu.
Wanasema perish
Maperish.
Okay.
na hakuna kuachia perish akitafuta pesa bila. For money.
I get what Anthony is saying, but the main question was like asking kuuliza mzazi pesa kila siku. I think from the guys wamesema they can't do that every day, and I also think the same applies to girls, because how do I like, okay, like most girls, yeah, like for me, like personally for me, I don't feel like it's good if every time I'm calling for money, like no, lazima pia mi nijitume. Like I look for that money.
But you're a baby girl.
Yes, I'm a baby girl, but can you be a baby girl without money? Like, do you know there is that sense of ownership, like in pesa yangu, I can use it venye nataka, like it is my own money, you see?
Ni kweli, ni kweli.
Hata ikuwe nimeipata aje, kama ni wa baba, kama ni bora it is my own money. The moment ishakuja kwangu, it is my money. Yeah, so like borrowing money every day doesn't sit right to nini.
Vile amesema tu vizuri is our own money, usikia? But uki listen to the conversation when we started, most of them ulikuwa unauliza ati how do they make money, si ndio? Most of the boys, kuna boys amesema, ameclarify akasema ati anaomba mamake or whatever, si ndio? But the ladies were stressing that akona biz, after that boyfriend, akona biz after that boyfriend, you see? Huu boyfriend na anatoa wapi, you see? So which means as a boy child, wherever you are, unaona, you have to literally have to do something hard up. Yeah, you see, even I'm 100% sure, or I might even 1000% sure, when you guys are from here, you might be going somewhere, but the ladies might be tired, unaona? But nyinyi mnataka kustrive mpate mingi. Kwa hiyo sema ali make thao by saa 3, ni kama alikuwa amewakia tuso, unaona? Na Rabida ametuma. Usipojituma kuna wana wengine pia anajituma. So umetuma, usipotuma hiyo, si unaona?
Competition is healthy. That is healthy competition.
Ah, si ndio? Unaona? Siko like hiyo competition is much healthy kumenya anajiweza, unaona? Ndio maana pia wanasema a good man unakuwa mental, unaona? Ukikushakasirika utashukia umetuma kila kitu, umepata uko wote huwezi jihandle. Yeah.
I think before I pass the mic, as a guy, before you get into a relationship, you're supposed to be like, yani si kitu imetokea tu fwa, umeenda tu umeona dem, huyu dem ameiva, and like you should consider kama, are you,
Maliza, maliza, maliza.
no, like, okay, like for,
Maliza,
Ndio.
yes, for both like the ladies and the men, I don't think that you just get into a relationship people too. Like you must like be Prepared. Like if I'm a guy and I'm getting into a relationship, like I should know I'm going to take care of the lady. Like siku, just for that is where you go wrong.
Before nataka uniclarify kitu before pass mic. Taking care of the lady. What do you mean ukisema taking care of a lady? Hebu sema
Kila mtu anataka mic.
kwa sababu
Aya, let's do this. Kila mtu apatiwe dakika zake ngapi ngapi?
Umeuliza?
sitaka ni address hii, hasira itaisha.
Moja moja moja.
Si address.
Hasira itaisha.
Hiyo yako ya kwanza.
Hasira itaisha.
Sema ni kujibu.
Unajua, wacha nikwambie. Ukisema mwanaume anafaa ajipange to take care of the girl, wewe umejipanga aje kuja kwa relationship?
Thank you.
Si amesema kona business.
So wewe pia uta take care of the man.
Ona,
Yes, because why not? Because I'm ready to.
Juu unajua ukisema take care of the lady, hiyo tayari ushambandika sio boyfriend. Juu anafanya husband duties.
Thank you.
So
So wewe uko ready kufanya wife duties.
that is why I say when you're getting into a relationship.
Si ndio? I can't be doing husband duties to a girlfriend. If I'm doing husband duties, I'm doing to a wife.
But that's not the point. The point is when you get into a relationship with this girl, unafaa kuwa unajua udem venye yako. Kama ako hivi, you take care of her as she is. She won't change because of you. Ye pia anakuelewa. Kama hataki mambo yako atakuacha, basi mwachane. Enda utafute mwenye unawezana. Hiyo ndio kenye anamaanisha.
Mlinyamaza nini?
Unajua kuna kitu inaitwa delusion.
It's not the illusion.
Na sasa siwache nikwambie na kuelimisha sasa. Hapa na kuelimisha.
Pump knowledge.
Delusion inaletwa na nini? Expectation. Sawa. Hizi vitu zote zenye unasema ni unajaribu tu kusugarcoat. Unataka huyu jamaa afanye husband duties.
Si sugarcoat.
Tunarudi tu hapo. Unajaribu tu kusema ama unajaribu kui break down isikae complex.
Sungoje.
Lakini ukisema ati I am supposed to take care of you, first of all, the only people you have obligation to take care of is people who are your family first of all.
I list.
Nice one.
And number two, kama ni your wife ama your parents.
Yes. Your kids.
Unanielewa? So wewe ukikuja kwa relationship na expectation ya mimi ku take care of you, basi pia mimi nafaa nikuje na expectation ya wewe.
Aya basi, before muingie kwa hii relationship, lay out your expectations. Mi pia nitoe yangu, kama huwezi ingiana na hiyo tuachane basi, tutafute.
Very important.
Inaonekana hii kitu tukianza kusema hivi itaisha next week.
Ni hivyo.
Sasa comment section zetu tunataka pia tupatie hiyo meaning.
Hata watupe views, watupe views.
Watupatie.
Kabisa.
Juu unajua it's very bad for somebody to expect me to do husband duties. Unataka juu kitu ya kwanza hata dem akikuja kwako ni common sense, lazima utamlisha, si ndio? Lazima akikuja hapo wewe uta make sure everything is okay, si ndio? Of which we have no problem doing. In fact, some people kama mimi I find joy nikiona kameshiba kamelala. We find joy in it. Si ndio? But sasa kuna expectations zingine ukiweka hapo hivyo.
Sawa.
Kitu ya kwanza, mtu kama mimi tuseme niko 21 ama 22. Ukikuja unataka ni compete na mbaba surely. Huyu ni mtu amekuwa kwa hii dunia for over 60 years. Na hii time yenye mimi niko sahi, yeye alipitia kitambo. Unaona?
So hata ikumbuki.
Like, kuna kitu inaitwa longevity. Ameteseka mpaka sasa amekuwa part of the matrix. Unaona?
Yeah. So
Amekuwa part of the matrix. Mimi ndio nimeingia kwa matrix sahi. Najaribu kuescape, nikipita na huku imenishika.
imekushika.
Nikikuja na huku imenishika.
Aya.
Si ni sawa, lakini ndo nasema.
But usiseme ati nimesikia anasema ati competition. Competition gani bana na babu yangu?
Aya, sisikie.
Babu yangu anaweza nitoa kwa wili
Si ni sawa.
Na si amekubali.
akuweke.
But the point is
We,
Nani ako na maji?
Hasira, hasira.
Ni hasira. Cool down, brother. Cool down, cool down, brother. Hatujasema ushakuwa husband wa mzee. We are talking.
Inanikasirisha.
Umejam sana.
Amejaa sana.
Umejam sana.
Hadi ametushtua huku tunashtuka.
Imebaki. Oh, Msupa amebidi ameshikilia nini? Mic. But okay, comment section, help us understand what we are fighting for. I don't know what we are even fighting for. I don't know what we are saying now. Because mimi hata nilijipata nishaleta husband. I'm not even willing to be a husband yet. You see, if I become a boyfriend, I can still do the husbandry stuff.
Hapo clarify. Clarify.
But
Utakuwa husband by choice ama by circumstance?
comment section watanijudge. So we always have a question. Tunaulizanga paneli yetu. Mshindi anaenda na ka networking marshal. So bahati ni yako, si ndio? So Eglow, do you have the question?
Do I have the question?
I love your questions.
Sawa, dakika moja.
Okay, Eglow.
Haya, so we are back.
So nitauliza maswali na ukipata the answer, we have a gift for you. So the first question ni, who is the new VC wa African Nazarene University?
Good one.
Nani the new VC? Hata kuna mtu ajui VC ni nani? VC inamaanisha Vice Chancellor.
Who is the new VC?
Later.
Najua tu ni
Oh,
Bob.
Sasa huyo una
Bro. No, Bob, bro, and bro, it's Bob something. Bob, bro.
Ebu mpatie mic tumsikie. Simon.
Simon Obwaka.
Z.
Bob,
Wrong. Aya, patieni mic pale.
Mzungu fulani mwenye ako na jina ngumu.
Oh, wacha aseme.
Nisema something like Bob, bro, bro, something.
Z.
Tunamjua ni venye ako na jina ngumu.
Ebu ka unakumbuka amjui VC. Eh, bana. Ndio maana.
Sasa VC, general knowledge.
Aya. Ah, ngoja hebu tusikie he.
Claire, kitu Claire hapo kuna jina.
Inaanza na C.
Claire.
Si Claire. But inaanza na C.
Terina Kai.
Kali
California hapo.
Si Mkenya lakini si Mkenya.
So nyingine kwa.
Aya tu hiyo mmesare.
General knowledge.
Sawa.
Unaweza uko na jibu yako?
Sasa nikiwapea jibu, acha wa think.
Wewe nimekula.
Number 2, who was the preacher name of the holiness? Oh, okay, ngoja. Who was the
Wewe sasa swali kaa hiyo. Mimi ni Mhindi, unauliza swali tena ya holiness.
Ati ni Mhindi. Haya. Name ya preacher wa Holiness Week. Naona kuna watu wako na chapel.
Tom. Alikuwa anaitwa Tom.
Tom Otieno. Bas, amepata.
Uliza general knowledge.
But wewe kama ukwenda chapel.
Kama ya picha, mimi ni Mhindi.
Sawa, tulia. Haya basi. Swali ya mwisho ya ANU. Hii university yenu iliestablishiwa which year? Ni 1994?
Ni 1994.
Yes, ni 1994. Sasa hapa kwa hii crew yetu ya Lulu anasema hapana, wewe ni wa ANU.
1994.
Sawa. Nimeambiwa hapana, si hiyo.
Sio.
Ni nini basi?
Sasa
You can't answer.
Mimi nimesema 1994.
Bas, amepata question ya kwanza, Collins.
Question ya kwanza?
Yeye amepata jina ya VC.
Okay.
Collins, si ndio?
Collins, huyu.
Aya. But tuliwapea time mfikirie. Na huku kufanya hii episode na maloya inabamba.
The school was established in 1983.
1983.
Is when AUN ama
When ANU. Ulisema hivyo?
Hukusema.
Tuta replay. Kama ulisema tuta replay, usijali. But tuko na shati za Networking TV za kuwapea. You are now one of us.
Yeah.
So ya kwanza nataka white ama black?
Black.
Nataka black.
Na wewe? Napenda white.
Imebaki.
Ndio hii black.
Wewe unapenda
Aya, nani mwingine alishinda upendi white? Alulu utatafutia ya black. Unaweza tuvalia. Unataka white? Sawa.
Maziwa mwenyewe.
Iko kwa tutakupatia.
Unaweza pia tu
Tutakupatia.
Waone wapitie na viatu waone.
Haya. Oh, by the way, ni nani Acha nikuulize swali.
Swali lingine.
If mimi niko na swali, yeye alipata na mimi nilipata ya picha wa Holiness Week.
Alulu t-shirt itatakikana mingi. For real tulikuwa na tatu peke yake? Ah.
So
Hii shati itakuwa yako kijibu hii swali. If mtu
Sasa nilipata ile ya
No, pia mimi nilipata, hata mimi ndo nilipata kuliko. Because alisema 19, 19.
Sawa, sema.
Relax, jibu ya
Ama tukulete next week ndakamnazo.
Sawa sawa.
Sawa. So umeona tutakami university tena.
Kuna moja hapa.
Yeah.
Just answer the question.
Ulize swali.
Aya, swali namuuliza si ya shule.
Tunauliza general knowledge ama
Aya, hii ni general knowledge. Hii Na hii ni yake, by the way, ukijibu ni hivyo, ni yake peke yake. So, if msee wa Kenya anaitwa Kenyan. Msee wa France anaitwa? Na ni swali yake.
Sasa
Ni swali yake.
wewe pia wewe fikiria wapi?
Zi, acha ajibu.
Usiulize.
Ile nice.
I'm saying
Let me cook. Let me cook.
Let him cook.
chakula yako hivi.
Msee wa Kenya anaitwa Kenyan. Wa France anaitwa Francis.
Hata mimi si Mfaransa. 5 seconds.
Yeah, cheese.
Sisi tunaweza jibu.
Ehe.
Na it's a
Ehe. Ehe.
Jiamini.
Tunaweza jibu.
Like hii kitu ni simple. So jibu.
Si jibu.
Naweza majibu mbili.
Mimi sijibu.
Jibu tu moja ujiaminie. Moja tu na unajiaminia.
Naongea hata nikaa.
Okay.
Ah, hebu tuniambie. Ehe.
Mtu wa France.
Eh.
Is a French.
Exactly, amepata. So that's a French. Woo! Amejishindia tisho. We believed in you. So we ni mmoja wetu. Snoopy, patiana shati vaa.
Mimi hamjanilipia swali.
Nitakuletea tisho, nitakuletea. Unataka black ama white?
Manze leo mmenibamba sana, the lawyers and everybody. This was just a test, eh? Tunasemanga hii ni test, but we've had a conversation that imejenga wase wengi. Usicheke brother. Usicheke. You know, if I start speaking like, let me be frank, okay? If I start speaking or talking my lingo, you won't understand a shit about it. So let me just speak how I am.
Tulia. Kila mtu atakuwa mrasha.
Okay. So today I want to be the one closing the chapter. I want someone like the lawyer to tell the viewers, comment, like, subscribe, na hapa ndio tumefika. This is nini nini nini. Till we meet again. Bye.
Ni mimi ndio unanipea?
Wewe ndo napea lawyer. So umeongea sana leo. They have to know you.
Oh.
Yeah.
So guys, we have finally completed the show for today. I want to thank all of you viewing. I want you guys to subscribe to the channel, comment, like the videos, and as well, if you find time one day or another, invite the team to come and you host them there. It has been a nice experience. We want to thank our hosts, the crew. Everything has been very lively and engaging. Yeah, and I'd like also to make sure that you guys network with us.
Thank you very much. Kismat.
Shabash.
Inshallah. Till we meet again, I'm MC Snoopy.
And I'm Eglow Andurwa. Be sure to follow us on YouTube and TikTok. And we're also on Instagram at The Netwalking TV. Catch you next time.
Till we meet again.